Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Na kila kitu ambacho kilikuwa hakifai saizi kimeshafaa. Kwa uko tayari na unaruhusiwa.
Sahi eh?
Unaruhusiwa kwa kitu chochote kile.
Kwa hiyo sahi mzee naweza kwenda kula chakula usiku.
Nataka nipate mwanamke wa ndoto zangu, nipate mwanamke wa maisha yangu.
Kwa uliyofanya yote nyuma yale umeyasahau, yote umeyasahau. Sasa umehama kwa mamangu, unataka kunitaka na mimi, si ndo maana yake?
Nisamehe.
Mimi naona mimi na wewe basi, siwezi kuishi na wewe.
Hapana, usiseme basi, usiseme basi Warda.
Siwezi kuishi na wewe, hapana.
Warda, Warda. Warda.
Unafanya kazi, fanya kazi. Kama kuja kufanya biashara, kuja kujiuza, hamna biashara ya kujiuza. Umeelewa?
Nimechanganya maji. Nimechanganya supu ya nguruwe, nimechanganya supu ya ng'ombe, nimechanganya supu ya
Kwani juisi ndo unaekaga mambo hayo?
Wewe unajidai uelewi, hujui kwamba hiyo juisi ya embe hiyo.
Najua tu, sasa inategemea umechanganyia na nini. Maana na wewe unashangaa juisi ya maembe yangu moja hivi. Unaweza kuimba wewe?
Naweza. Naweza.
Tukuimbie. Nikukuimbia utaitikia?
Tafurahi. Tafurahi.
Nikiimba we Recho nakupenda. We Recho nakupenda nakupenda nakupenda. We Recho nakupenda.
Huo wimbo gani?
Recho nakupenda. Kwani hujuagi nyimbo?
Ah, huo wimbo gani wa kwako huo? Wa kwako.
Nyimbo hiyo eh. Na unasema we kama wanipenda, kama wanipenda, wanipenda, wanipenda. Kama wanipenda, nipe moyo wako. Moyo kumchana mtu moyo kumtoa. Kweli mapenzi yanakuwaga ni shida. Unaweza kuimba nikuanzishie?
Tuimbe.
Nikiimba sasa naona naitikia.
Haya.
Si ndio? Sema sasa mbona umekaa mbali mama? Si usogelezea hapa. Wewe ni mke wangu lazima ukae mbali. Hii mambo ya juisi weka mbali. Sema shida yako na wewe mmoja mnapenda Yanga.
Na hii nikae nalo mimi.
Unapenda Yanga mpaka mmefungwa na Simba embo.
Hata si ukae nalo.
Benja.
Yes.
Yaani unajua katika siku ambazo nina furaha, yaani ya siku ya leo imepitiliza sana. Yaani nina furaha moja ya ajabu sana.
Hebu niambie, umeokota kapu la pesa?
Yaani bora hata sijui nisemeje Mungu wangu. Yaani Benja, huwezi kuamini. Maombi niliyokuwa nimepeleka kwenye kampuni leo nimejibiwa rasmi. Nimejibiwa kuwa Spencer, kuanzia leo wewe ni mwajiriwa na nimepewa mpaka mkataba.
Oh. Safi sana. Kwa furaha yako ndio maana hata kuniita Benja umeshindwa, umesema Benza kwa sababu umepata furaha kubwa.
Nitaanzaje kunyosha hilo jina?
Safi sana.
Yesambeyo mwana mama.
Ah.
Yesambeyo. Yaani Benja, sikia nikwambie, katika maisha yangu yote kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakililia ni kazi, ajira Benja.
Yeah.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa leo rasmi mgodi umetema, mambo ni safi. Sasa mimi labda niseme kwamba sijakuacha sana Benja. Ninachokihitaji, nataka twende tukapige mchongo pamoja.
Unasema?
Yes. Tukafanye kazi pamoja Benja.
Unamaanisha ukafanye kazi na mimi?
Yeah. Sasa nitaanzaje kukuacha Benja wakati mimi na wewe, wewe na mimi daima na daima? Why?
Kwanza Spencer, acha nikupongeze kwa sababu umepata kazi ili usife njaa.
Safi.
Alafu kitu kingine, mimi sio mtu wa kufanya kazi hizo ngumu unazozifikiria wewe.
Sasa nikisema imba utaitikia.
Sasa mambo ya Simba na Yanga usiniletee hapa.
Sina hii. Hoja hapa Simba nani Yanga nani?
Pata kwa kali.
Oh, oh, Recho nakupenda. Oh, Recho nakupenda, nakupenda, nakupenda. Recho nakupenda, Recho nakupenda.
Naku.
Wewe kuimba wapi na wapi wewe hata hujui. Au ukishika saa ndio hii hapa to mai kama ile anasemaga anachanaga anakamata hapa.
Mm.
Sio wanakasemaga anakamataga hapa hapa anasema yo yo mwana kupenda mke wangu sijui umeruka kama ninja umetoa kama ndege.
Ilo.
Sito kama hiyo wanasemaga hiyo wasanii wao wasanii wenu Waswahili. Ya, lakini sisi ni noma pia. Nilikuwaga nikisikiliza nani redio nikienda kuchunga machungani kipindi ile niko porini.
Mm.
Ah, na naona raha sana. Nikasema siku moja nitakuja na mimi nitagundua kitu tu, nitamwambia mke wangu hapa nikiko naye. Saa ingine mpaka unaweza kuna nini nikakaa hapa. Pitisha basi hata mkono kwa huko. Mbona hata malafidafi huwezi pitisha mkono huku bana.
We mzito.
Eh, hivyo. Hapo ukiona nasema yo yo wewe ndo mke wangu umevaa nguo yako ya Yanga, mimi nimevaa ya Simba. Sijui ni nani.
Nimekwambia bwana Yanga na Simba usilete hapa.
Sijui nini na nini.
Tutagombana tena.
Yaani sasa ndio malafidafi yenyewe hayo.
Sitaki Yanga na Simba.
Eh. Ila sehemu ya I love you unajua sana eh.
Penda pia.
Ah, fanya basi ile wanafanyaga kubusiana. Ah, wuu, jamani. Shida duniani. Yaani hapo sasa hata mwili naye amesisimuka na miguu amefanya. Kweli hao sio. Wapo kumbe na wewe I love you mimi sana eh.
Nakupenda.
Kweli eh?
Mm.
Mimi mwenyewe nakupenda ni mpaka nikikuangalia hivi naona kama moyo wangu anadundia nje ya mashuka yangu hapa, anafanya gidi gidi gidi.
Mimi na njia zangu mbadala ambazo naweza nikatafuta pesa. Hongera kwa kupata kazi kwa sababu naamini maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini unakosea kuniambia. Na ndio maana saizi hata walimu wa mashule, wa vyuo, wa nini wanafundishwa kufundisha.
Okay.
Najua hujanielewa. Walimu wa sasa wanafundishwa kufundisha na maana moja, kwamba wewe unanifundisha mimi maisha.
Hebu tuache hayo. Mimi cha msingi ilikuwa ni kukupa kile ambacho mimi ninacho. Wala sijaja kwa ajili ya mabishano. Sasa kama wewe unaletewa ugali kwenye meza na unaupiga mateke.
Spencer, labda nikwambie jambo moja. Nikija kupata mke, mimi Benja, nikipata mke, utaona maisha yangu nitakavyokuwa nateleza. Kama kumsindikiza kobe vile anateremka kwenye maji cha. Asante kwa muda wako.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante dokta, tunashukuru kwa wakati mwingine kwa kukutana tena na wewe kama hivi. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana pia.
Ndio.
Lakini pia ninayo furaha kubwa sana kuambia
Excuse me.
Usijali mke wangu. Ndio kazi zenu za mahospitali.
majibu ya vipimo vyenu yametoka na yako sawa.
Majibu ya vipimo vyetu mimi na nani sasa?
Excuse me.
Ah, umenichanganya kidogo.
Samahani kidogo.
Majibu ya vipimo vyetu mimi na nani?
Ni ulimi tu umeteleza, lakini ninachomaanisha ni majibu ya vipimo vya kwako na dona ambaye anaenda kukupa.
Ah, yule sasa mtu.
Ndiyo.
Ah. Hapo sasa nimekuelewa. Ulikuwa umenichanganya kidogo.
Kweli. Hata mimi alinichanganya sana.
Nisamehe, maana wakati mwingine yanatokea ni makosa fulani ya kuongea, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongea.
Usijali. Na mnakutana na watu wengi pia.
Tunakutana na watu wengi sana, lakini pia pale ambapo unagundua kwamba kuna kosa limetokea kama hili hapa, tunalisawazisha ili mgonjwa aweze kuelewa vizuri sana.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Okay, kwa hiyo cha msingi ambacho tunakifanya ni kwamba baada ya hapa sasa ni kufanya maandalizi ya kuweza kufanya operation.
Sasa hapo dokta umeongea, lakini naomba kwani tusifanye leo operation? Eh?
Hapana mume wangu.
Eh.
Operation ina taratibu zake. Huwezi tu ukaanza.
Ah, mpaka tufuate process.
Yes. Yeah.
Bwana Garaton anachokisema mke wako ni sahihi sana. Nakushukuru sana Dr. Sandra.
Ah, ndio maana mmevisomea hivi vitu, si mpaka uvijue sasa kama hivi.
Ni kwamba ndio, kwa sababu wakati sisi tunasomea hivi, tuna hakika na wewe unasomea vingine.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio maana tupo kwa ajili ya kusaidiana.
Ni kweli baba, ni kweli.
Kwa hiyo sasa, kwa ufupi, kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi ni kufanya utaratibu ambao ningependekeza uwe ni karibu sana, isiwe mbali sana, kwa sababu umeshafaulu mitihani yote hii, umeifaulu katika kipindi kifupi sana.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo ni vyema kabla hujafikiria hatua mbaya sana, tuwe tayari tumefanikiwa kufanya hili zoezi.
Mimi sina cha kusema zaidi ya kwamba Mungu aishie milele akubariki na akukumbuke katika ufalme wake. Sitokusahau katika maisha yangu. Wewe ni mtu uliye mwema sana kwangu. Mke wangu, tuna kila sababu ya kuishi na huyo mtu vizuri.
Ni kweli mume wangu, hujakosea. Nimeitikia wito wako.
Yeah, nimeona nikuite kidogo maana pale kama vile niliteleza kidogo. Siku ile unakumbuka nakupa na nini, nakupa majibu.
Ndiyo, nakumbuka.
Kwa hiyo nikashangaa wakati natoa na nini nikakumention tena kwamba kama dona, lakini nikajaribu kuiua ili asiweze kujua. Sasa sijajua amegutuka kidogo, labda nyumbani amekwambia hicho kitu.
Hapana, hajawahi kuniuliza wala hajahisi chochote.
Ah,
Imeenda vizuri kabisa.
that's very nice. I like that. Yeah, basi ni vizuri, lakini saizi anajisikiaje?
Sasa hizi kidogo matumaini yapo, kidogo nafuu ya sio kama ile siku ya kwanza.
Matumaini yako.
Mungu anasaidia kabisa.
Hilo ndo kubwa. By the way, nilikuwa nataka nikuulize hilo. Kwa sababu unajua wakati mwingine lazima nisikiuke kile ambacho tumekubaliana.
Ya, ni kweli. Poa basi, acha mimi nikaendelee.
Haya. Okay, vizuri.
Okay, bye.
Yeah, alafu no, nitakwambia baadaye.
Utakuja ofisini kwangu au?
Yeah.
Okay, poa.
Unasikia mke wangu? Yaani kama nilivyokuambia kwamba sasa mambo ni wakati wa kufurahia kazi. Yaani nilichokifuata asubuhi na baraka zako ambazo umezifanya asubuhi, ukanipa dua ile. Ukasema mume wangu nenda, Mungu atakujalia utafanikiwa. Mambo safi kabisa.
Usiniambie.
Kabisa.
Kweli?
Ya, na si niliondoka asubuhi nikasema kwamba naenda kutafuta fuso. Sasa nimepata bonge la mdude. Bonge la Scania ya mafuta. Inaenda Kongo, Rwanda, Burundi. Yaani sio mchezo. Alafu sasa
Ila sasa hapo subiri kwanza. Hapo kwenye Kongo, Rwanda na Burundi. Mbona mbali? Na unakaa muda gani?
muda mwezi mmoja na siku 10. Tunakuwa tayari tumepeleka mzigo umepakuliwa, afu tunarudi sasa Tanzania. Mke wangu.
Hivi umeshindwa kutafuta kazi za hapa hapa? Uko mbali bwana, mimi sijazoea kukaa mwenyewe.
Lakini wewe si ulikuwa unaombea mimi nipate kazi?
Ndio, lakini sisi tutakwenda mbali, unakaa tu miezi miwili.
Sasa kama mimi nimepata kazi, wewe unalalamika nini mama? Tukae tu enjoy. Mimi nitakwenda nitarudi. Sikia nikwambie, ukweli pekee ndio nguzo ya kujenga mnara wa penzi letu tu, na sio kitu kingine.
Ah, mimi sitaki.
Kweli?
Hiyo unakaa siku nyingi.
Na
Kweli nimefurahi, tunamshukuru Mungu maana nahisi sasa hivi maisha yetu yatabadilika.
sawa.
Lakini mume wangu, yani nitakukumbuka.
Ni kweli lazima unikumbuke, lakini ni wajibu nifanye kazi. Nisipofanya kazi mke wangu, nyie wenyewe wanawake wa siku hizi mnasema mwanaume nini?
Unaona? Kwa hiyo lazima nichakarike, nihangaike kama kijana. Na ukiangalia umri wetu bado mdogo. Tunapaswa tuwe na malengo ya baadaye. Na hata ikibidi tuje kuwa na nyumba hapa mjini. Au sio?
Umeona eh?
Unajua mke wangu mimi nakupenda kwa sababu moja, ni mwanamke muelewa sana kuliko wanawake wengine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akakupa vitu vyote viwili.
Unanjaza tu wewe, unanjaza tu.
Sikia sasa. Cha kwanza, asilimia kubwa wanawake wakipewa sura nzuri wanapewa roho mbaya. Lakini wewe umepewa sura nzuri, shape nzuri, roho safi. Wacha wewe. Kwa hiyo Mungu kakupa vitu vyote.
Usiniambie.
Na ndio maana akanikutanisha mimi na wewe.
Ila sikiliza nikwambie. Ndio ufanye kazi kwa bidii. Unasikia? So unaenda huko unaenda kufanya mambo mengine, tutakusana.
Haka mimi huko sipo. Nimeshafika. Yaani unajua moyo wangu mimi unao wewe. Mimi ni body tu, yani ni body tu liko kama roho yangu mimi. Kwa hiyo tufurahie maisha ambayo nataka nianze, kazi ambayo nimeipata tufurahi sasa.
Sandra. I wish Sandra angekuwa ni mke wangu. Mwanamke anadiriki hadi kutoa kiungo chake cha mwili kwa ajili ya kumsaidia mume wake. Ama kweli haya ndiyo mapenzi ya kweli. Natamani Sharon asingeweza kunidanganya. By the way, siwezi kumlaumu Sharon. Machungu aliyonipa ndiyo yalisababisha kama ambavyo ninakuwa sasa. Naweza kuwasaidia watu. Kutendwa kwangu kulinifanya niweze kuongeza bidii katika kitu ambacho ninakitamani. Sipaswi kukulaumu Sharon. Pamoja nayo yote nitazidi kukumbuka, na bado nakumbuka, ila Sandra amenikumbusha. Hivi ndivyo mtu anatamani kupenda na mtu anatamani kupendwa. Haya ndiyo mapenzi ya kweli.
Sasa wewe Tausi, dadako hajanipigia kabisa simu. Umekuja kujaje?
Dada simu yake na matatizo, tangia jana imedondoka chini hiyo.
Ah, ndo maana simpati. Hujapotea lakini.
Kwa ni kama mlivyonielekeza ndio maana nikafika hapa tu nikagonga.
Eh, wewe kumbe una akili. Karibu bwana, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante.
Oh.
Wow, my husband.
Hey. Dereva hajafika?
Hajafika mpaka saa hizi mume wangu.
Mbona amechelewa sana?
Labda sijui ana matatizo gani.
Huyu ni nani?
Mume wangu, huyu anaitwa Tausi.
Tausi.
Yes, ndio yule msichana nilikuelezea.
Okay.
Yeah.
Jambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Habari za wapi?
Habari za Tabora.
Tabora. Tabora sehemu gani?
Katokea Nzega huyu.
Ah, Nzega.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Hamjambo kwenu huko?
Hatujambo sana.
Mnaendeleaje?
Hatujambo.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Asante.
Kwa ni mara yake ya kwanza kufika Dar es Salaam?
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Lakini huwezi amini mume wangu.
Yes.
Kafika hajapotea wala nini.
Au utakuwa umekuja na bodaboda?
Nimekuja na bajaji.
Ah. Wasichana wa kazi na vibajaji hawa.
Tausi, karibu nyumbani.
Asante.
Huyu ni shemeji yako, anaitwa Galton.
Ah, nashukuru kufahamu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sasa
Lakini mama, hata kama mtu amefanya vitu sivyo, pale sehemu ya biashara unamwambia tu kiustaarabu. Wewe unakuja unafoka, yani kama kibaka, yani anaona aliona mbwa ndani ya fensi. Akitaka kuruka tu, wu wu unambwekea. Sasa mtu kama vile hata kama anataka kufanya biashara yako vizuri hawezi kufanya tena. Kwa ajili akifanya kitu kidogo wewe unawaka, akifanya kitu kidogo unawaka, ataishije pale nani sehemu kama hiyo?
Unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia kwamba kuna miiko ya biashara. Nilikwambia hicho kitu. Kuna miiko ya biashara. Sio mnafanya tu biashara, mnafanya tu biashara. Kitu cha kwanza katika biashara ni usafi, ambapo mimi siku ile nimekasirika kwa sababu nimekuta meza chafu. Kwa nini nyamaze kimya? Yeye anafanya nini pale?
Alochafua nani?
Si zimechafuka na mavumbi. Sasa wewe unatakiwa na yule mwenzio pale muwe up to date kwa ajili ya zile meza. Sasa mimi nashika hivi, unaacha message kwenye meza, alafu mtu anakuja anakaa pale.
Lakini tulijua.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mpaka mtu aje akae ndio uchukue kitambaa ufute. Mtu asimame kwanza asubiri uchukue kitambaa umfutie kiti. Haitakiwi, inatakiwa meza saa yote zinaangaliwa. Na kuangalia alikuwa ni yule, ndio maana nimemweka pale afanye ile kazi. Sasa nataka wewe na yeye mniendeshe mimi, si ndio maana yake?
kwa Huyo ana uzoefu wa kutosha, yuko vizuri.
Sio sana, nitamfundisha. Yeah.
Lakini anaonekana atakuwa ni mfanyakazi mzuri tu, maanake naona yuko vizuri tu.
Kabisa, mcheshi.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani eh?
Asante.
Right? Thank you.
So baby.
Karibu, karibu ndani, msubiri ndani. Mpeleke ndani kwanza.
Okay.
Fungulia mlango.
Twende. Karibu.
Asante.
Umefika wapi? Hapana, mimi nimeshakwambia inatakiwa keep time. Habari za traffic jam mimi hainihusu, inatakiwa unafika on time, unakuja unanichukua na hiyo ofisini. Na ugambire tinkwende bintu byo mzano zano, oba nokora bwangu na ijanu njo tugenda milimo. Sipendi vitu vya kijinga kijinga mimi. Habari za traffic jam mimi hainihusu. Yes. No. Mimi nimekwisha kwambia tabia kujitetea tetea mimi sipendi. Tinkwende bintu byo mzano zano nompelete nkugamba chonko atata. Mimi nimekuchukua nyumbani ili uwe unakuja kufanya kazi on time. Right?
Mama yeye ndo kwanza asubuhi. Na tumegawana majukumu. Nimekwambia kabisa huyu yeye aoshe vyombo, sijui afanye nini, mimi nije nifanye usafi. Wewe ni kitu tu cha kuuliza kistaarabu, sio unaenda unamfokea vile. Yaani sijui kama kafanya sijui kafanya kitu gani.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie binti yangu. Mimi ndio wa kuwapangieni nyinyi. Nani anapika saizi, nani anaangalia meza. Sio mnapangana nyinyi, mimi sina habari. Kwani mwenye ile eneo pale ni nani? Mimi si ndio nimekuleteni nyinyi wote pale wawili. Sasa nataka nyinyi ndio mnipangie mimi, sio mimi niwapangie nyinyi, si ndio maana yake?
Eneo ni la kwako.
Hey.
Hatujakataza kuzuia, sawa. Hata kama tumefanya kitu tofauti unatuambia, lakini inategemea za wewe unafikisha ujumbe. Wewe umekuja tu unamfokea mtoto wa watu, yaani ulimharibia kabisa mudi yake siku analia kutwa nzima, sasa kazi namna hiyo itaenda.
Wewe mimi sijali kama nimemharibia mudi yake wala nimemharibia sijui Yusufu wake. Ninachojua mimi nimesimamia kazi yangu. Sijui umeelewa eh? Ile kazi mimi ndio inaniweka mjini. Kwa hiyo mtu akija pale akichezea ni sasa na unanitia vidole machoni. Sijui umeelewa eh? Sasa na wewe ndio nakwambia sasa akitaka akae, hataki aondoke. Nimeshakwambia.
Unaona sasa.
Ndio nimeshakwambia hivyo kwa sababu ile pale ni kazi. Nyinyi mkishaivuruga pale mimi nitaenda kula wapi? Nyinyi bado wasichana, mimi mtu uzima huu na upeleka wapi utu uzima huu mkiniharibia pale? Mwambie ajiangalie, tena mwambie ajichunge. Hilo mimi wala linaingilia huko nitokea huko. Swala liko pale pale. Kazi kazi. Sitaki mchezo kwenye kazi. Wewe vipi wewe unataka kuniletea mambo yako ya kisichana hayo?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.